Wololo, lakini pia wana listi fulani hivi ambao ni ndefu. Wamekuja recently, lakini wamekuwa na back to back nzuri kabisa. Yani hatujapoa ngoma imefika, hatujapoa video hiyo hapo na vitu vingine kama hiyo. Ni vizuri sana consistency kwa msanii ambaye anakuja. That's really good. Alafu consistency fulani hivi ambao ni nzuri, ngoma ambazo kila mtu akizisikiliza sema like wow, ni watu fresh na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Ni muhimu sana kwenye crew kama hivi kukutana wote watu sahihi.
Kabisa.
Mmoja wapo akiwa bahati nasibu unakuwa ni mzigo kwa mwingine.
Ndio.
Mr. Kesho ubora wake unajulikana tangu kipindi Mr. Kesho. Au sio, ameshatoa track ambayo ilifanya vizuri na watu wakaipenda.
Yes.
Kwa hiyo wamekutana ni watu ambao wana uwezo, kwa hiyo wanaweza kutengeneza mziki mzuri.
Kabisa.
Na hii imedhihirika baada ya muda mfupi. Watu Fresh hawajahitaji muda mrefu ili kuonesha uwezo wao.
Na kabisa.
Ni kipindi kifupi tangu watambulishwe, na leo hii tunaona wana tracks ambazo zinaimbika mtaani.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaendelea kwa support wale ambao wanafanya mziki mzuri. Nilikuwa nazungumza nao muda mfupi uliopita kuhusu goma lao.
Sina ubaya.
Goma Sina Ubaya umekuwa ni nimwambia sasa Watu Fresh ndio wameanza. Yaani kama vile ndio wameanza rasmi kwa sababu ni wimbo pendwa ambao mtaani unaimbwa sana, na kupata track ambayo mtaa unaimba sio kitu rahisi.
Oh yeah. Kabisa. Umeona? Kabisa.
Sio swala dogo, mtaa uimbe. Umeelewa eh?
Mtaa kama mtaa.
Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa Watu Fresh, lakini pia kwa uongozi wa Watu Fresh.
Masauti Entertainment.
Tunashukuru sana kaka yetu.
Masauti, kwa sababu naona namna ambavyo wanawapambania na kila mkija hapa mnakuja tofauti.
Yeah.
Yaani mnakuja smart. Kuna ile artist anakuja unaona huyu anapambania kombe.
Very smart. Very smart.
Tumsaidieni tu wanangu. Umeelewa eh? Lakini kadri kila siku tunavyowaona, nawaona ni watu ambao mmejipata, ni watu ambao mnafanya kitu ambacho mnajua mnataka kufanya nini, na hii inatokana pia na uongozi madhubuti ambao mko nao.
Yeah. Kabisa.
Pongezi sana, na natamani kusikia kutoka kwao kuhusu impact ya safari yote tangu mlipoanza kama Watu Fresh mpaka mlipofika.
Tunashukuru sana.
Sio kama mnapata shows, mnaridhika na hali ilivyo sasa, ama bado mna safari ndefu ya kwenda?
Kwanza kabisa tunashukuru kaka yetu Dula kwa kuona kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao tokea tumeanza tumekuja hapa upo.
Yeah.
Kabla Watu Fresh mimi nimekuja umenipokea mpaka leo Watu Fresh iko hapa, wewe upo na mwenyewe unasema da wadogo zangu naona hapa naona pale.
Si ndio?
Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa sababu bado mnaendelea kutusupport na tuko hapa leo. Impact tunaiona nzuri kwetu. Tunapata shows kwa level yetu tunaridhika kutokana na level yetu jinsi ilipo, lakini kutokana na jinsi tunavyoendelea kupambana na kufanya kazi zaidi na zaidi na kuwa active kwenye game, tunaamini rate card yetu itapanda zaidi hapo ambapo ipo, kwa sababu tunaomba Mungu tuendelee hivi hivi tunachokifanya, Watanzania waendelee kutusupport na kutuelewa.
Kubwa sana hiyo.
Tunaamini siku moja tutakuja kufanya zaidi na zaidi.
Oh yeah.
Okay, hivi nipeni ile mna feel vipi kama artist kuona ngoma imepita? Unajua tuna moyo hausemi uongo.
Ah, kabisa.
Kuna namna unaona kabisa hii ngoma yetu haijaenda, inabidi tuweke nyingine.
Tuweke nyingine.
Alafu kuna ile kwamba hii imeenda.
Hii imeenda hii.
Yani unaisikia kabisa yani mtaani ukipita kwenye bodaboda.
Unajua hii ngoma yao mpya Nandy amejisnap nayo eh?
Yes.
Akiwa anaimba verse kabisa akiwa amerelax.
Okay. Hiyo yote ni ushahidi kwamba wimbo pendwa, wimbo umepita.
Kabisa.
Kama artist mna feel vipi mkiwa mmekaa wenyewe, mkiwa mnazungumza, nini mnajisikia, ile raha ambayo mnaipata na kamshare na sisi, huwa mnazungumza kitu gani? Na kwa sababu najua upande mwingine inawapa nguvu zaidi ya kufanya kwamba kumbe tunaelekea pazuri.
Yeah.
Kiukweli sisi kwanza tunajisikia vizuri sana kwa sababu kila anayelima bwana anategemea kuvuna.
Ndio.
So unavyoona mtaani, mtaa unaimba, watu wanaimba nyimbo yako, sio kitu kidogo kwanza. Tunamshukuru Mungu sana na tunawaahidi kuwaletea vitu vingine vizuri zaidi ya hivyo. So waendelee kusupport Watu Fresh. Mimi na mwanangu Mr. Kesho, kama ulivyosema Brother Dula, tumeanza kupambana huko.
Noma sana.
Harakati zimeanzia huko mpaka sasa hivi unasikia mitaa inaimba.
Noma.
So ni kitu kikubwa sana kwetu.
Na mambo mazuri kweli, mpaka bundi kaka shingoni. Sio mchezo.
Sasa kwenye swala la bundi tutarudi muda sio mrefu, lakini naomba nikwambie
Si ndio? Ngoma yenu watu wanasema ni kama imekuwa inspired na ngoma ya Tomorrow tuko hapa mpaka ni kama imeenda huko. Niliwakuta siku moja kwa Marioo pale. Nikasema basi labda mlizungumza likaisha ili, kwa sababu watu wanalalamika kwamba watu wanakopa Nigeria, nyinyi mko na sio mbali hapa hapa. Sende mbali.
Kwanza kabisa Marioo ni tuseme ni mtu ambaye sisi hatujai kujua kama ana nyimbo ya type ile.
Ile ya design yetu ambayo sisi tumetoa. Sisi nyimbo tumerekodi muda mrefu. Si time ambayo tumekuja kutoa, wenyewe tulikuja kusanuliwa tu na watu kama hivyo, comment za mtandaoni kwamba nyimbo yenu inafanya nyimbo fulani, ndo tukaanza kweli kusikiza, unakuta something like kama zinafanana kwenye tone za beats,
Oh, okay.
Sure.
lakini sio kwenye message. Nyimbo yetu si ina message tofauti sana sana. Sisi ni watu ambao
Na watu walichokuwa wanaongelea ni kuhusiana na beat, eh?
labda beat hiyo ni issue ya maproducer, Aba na Estukizi na nani na Speso, ndio watu ambao wanajua hiyo
Beat, unajua space.
Oh yeah.
Hivi tomorrow sasa amepiga S2 Kids.
mission.
Tomorrow?
Itakuwa basi ni
Tomorrow kapiga S2 Kids kwa sababu inapoanza kwenye mwendo kasi ana drive ni S2 Kids
Okay.
ni hapo hapo basi.
as a producer. Afu Speso pia, Speso ni kijana wa S2 Kids bwana. Si ndio?
Yeah,
Speso ni kijana wa S2 Kids. Kumbe ile ni familia.
Ah, ndio maana eh?
Ndio maana yametokea haya.
labda itakuwa.
Kwa sababu nakumbuka kweli Speso ni kijana wa S2 Kids, yuko pale Pluto Republic.
Oh yeah. Sawa sawa.
Vipi lakini mambo yenu pale?
Duniani. Duniani.
Mlimalizanaga na Gigy Money?
Alifanyaje bwana?
Asake juzi. Asake juzi yenyewe kala moto pale.
Nyinyi na Gigi mna nini kwani?
Hatuna baya, si hatuna shida naye bwana.
Ni kama hapendezwi na nyinyi yani, ni kama Gigy Money hapendezwi na nyinyi na engo mlochagua mwe mnaenda nayo.
Asake unataka kusema eti Asake. Jamani.
Anatuchagua haraka, tuchagulie watu wa kubolo nao.
Okay.
Yaani kama ili vile familia, yani tuwe kwamba yani sisi tuna watu fulani tunabolo nao ambao yeye ni wanaye. Sasa sisi wenyewe pia tuna wenetu, kitu ambacho hakipo. Yaani sisi hapa tuna wenetu. Yaani kama yani let's say sisi tuna familia au sio?
Yes.
Wana mfano mimi nakutana na wewe hapa. Nakutana na Lesa kiwanjani. Tunakaa tuna chill. Afu yeye anatokea anakuignore kwa sababu umekaa na huyo mtu ambaye labda sio mwanae.
Ambaye yeye sio mwanae. Okay.
Afu anaweza kaanzisha hadi ugomvi. Sasa hicho kitu sometimes kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mshikaji wa design hiyo. Kwa hiyo sisi ushikaji wake na sisi unaweza ukatuharibia washikaji. Ukatupotezea washikaji wetu.
Oh yeah.
Kwa sasa hivi hamna ushikaji naye.
Hatuna tena.
Si nimeona juzi kati mlijiacha na maua mengi ndugu zangu kina Asake.com.
Ile tena baada ya pale tena akawasha moto tena.
Tukasha moto.
Tulikutana kwa birthday ya Salmin Swag, ikawa jau.
Okay. Mlikuwa mmekaa na mtu ambaye sio mshikaji wake au?
Hamna meza yetu sisi hapa ambayo tumetengewa, yeye tukamkuta amekaa. Ikabidi tuingie, akataka sisi tuhamishiwe meza.
Gigi
Hadi so kawaida.
Kidogo nikusikie vizuri.
Bora hata ingekuwa kusema waambieni basi hao. Si unajua kuna zile unaweza ukamnongoneza mtu, waambieni basi hao ile kwa nguvu yani. Tokeni hapa. Mambo gani mnaleta? Sasa mimi nikawa nashangaa kwani kuna nini? Shida nini?
Ndio.
Sasa mwanangu Mr. Kesho mstaarabu akaniambia bwana hebu shaka, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nisha panic tena.
Ndio, ushavurugika.
Ile kauli yake ya kusema eti kina Asake ile inawaumiza, inawakwaza kwa sababu Gigy Money ipo kwenye spotlight sasa hivi, yani huyo anaonekana akiongea kitu juu watu wanakiona afu wanakichukulia vile vile. Kuna watu ni role model wake kibao pia wanamfuatilia yeye, yani akiwaaminisha kwamba nyinyi ni kama mnapoyanga, maana yake watu wanaamini kweli, afu hawa net kweli wanapuyanga. Ile aliposema eti kina Asake,
Jamani.
Hayo mbona yashapita?
si ndio yanaenda?
Swala juzi ndio kawaida.
Hayo yashapita, aliongea na tuliyamaliza, ndio maana hata kwenye birthday yake tulienda.
Kwa hiyo mmeanza upya.
Sisi tulikuwa tunajua yashaisha. Yaani sisi wenyewe tulikuwa tunajua yashaisha.
Mmeanza upya.
Lakini kwa mtu ambaye anazungumzwa hapa, Gigi anafahamika.
Haya bwana.
Umeelewa? Kuna mtu akikufanyia kitu unaweza ukaumia, ukaona da, kwa nini huyu mtu amefanya hivi?
Analiamsha saa zote.
Lakini kwa haiba ya Gigi ni mtu ambaye yuko hivyo, mtu fulani yuko yani
Gigi. Mchakaramu lakini yuko halali.
Juzi unajua yani haikuwa issue sana.
amechangamka, yani muda wote.
Yani kwanza sikuelewa. Sikuelewa kwa nini yani ni mtu fulani kama anakuwa yani hataki, sijui watu fresh anawaonaje.
Ana moods fulani.
Au kina nani hawa?
Anaona watu fresh kama si wakoje. Anakuja anaondoka.
Oh yeah. Sawa sawa.
Noma sana.
Niambie kuhusiana na ndani ya Planet Bongo, naendelea kuenjoy watu fresh wako hapa. Yes, nataka nifahamu Nandy baada ya kufanya kile ambacho alikifanya kwenye Snapchat yake, aliwapigia simu ama nyie mmemtafuta ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Sisi ndio tulimtafuta kwa ajili ya kumshukuru kwa sababu ni kitu cha tofauti sana kafanya, na wimbo ulikuwa hauna hata wiki.
Yeah.
Ya, kwa tukasema dada yetu ameona tulichokifanya na aliimba vizuri sana, yani mpaka tukasema yani kama kakija ka remix hapa. Lakini nafikiri
Mmemgusia gusia.
management itakuwa imefanya kazi yake kwa sababu wao Ndo watu wana access kubwa sana ya kufanya kuonana na watu wengi zaidi yetu.
Okay. Oh yeah.
Ya, ila sisi kama sisi wasanii tumezungumza naye fresh, tumemshukuru na amesema unyama sana, anafurahia muziki wetu. Yeah.
Unyama sana, safi bwana. So vibaka mkaitambulisha tukapata kusikiliza DJ naye yuko hapa akaeleza sijui kwa mara ya ngapi ndani ya Planet Bongo. Kwa hiyo Watanzania wakajua leo mmekuja na